Baada ya kutinga hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika, bosi wa Simba ameweka wazi kuwa haya ni maisha ambayo wamewazoea na sasa hesabu zao ni kutinga hatua ya nusu fainali. Kwanza wataanza na kupata ushindi kwenye mchezo wa robo fainali. Ipo wazi kwamba Simba baada ya kucheza jumla ya mechi 6 katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ni ushindi kwenye mechi mbili tu ilipata, ilikuwa ni dhidi ya Wydad Casablanca na Jwaneng Galaxy. Mechi zote zilichezwa uwanja wa Mkapa. Katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy uliopewa jina la vita ya kisasi, ilikuwa ni lazima Simba kushinda ili kutinga hatua ya robo fainali. Kama wangepoteza, mwendo angeumaliza pia katika hatua ya makundi, hapo ndipo ambapo wangegotea. Lakini benchi la ufundi chini ya Abdelhak Benchikha pamoja na wachezaji wakiongozwa na nahodha msaidizi Mohamed Hussein walifanya kazi kubwa na kupata ushindi huo, wakakusanya pointi 3 zilizowafanya wafikishe jumla ya pointi 9 ndani ya kundi. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, ameweka wazi kuwa ulikuwa ni mpango kazi ambao ulipangwa kimkakati na wachezaji walikubali, wakajitoa, wakajituma, huku mashabiki wakijitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushangilia na kuona ni namna gani watakuwa sehemu ya historia wa Simba kutinga hatua ya robo fainali. Tumewafanya vibaya vibaya Jwaneng Galaxy kwa sababu walikuja wakati mbaya na sisi tulikuwa tuna jambo letu, tulikuwa tunahitaji kutinga hatua ya robo fainali. Hayo yalikuwa ni malengo yetu na haya ni maisha yetu ambayo tulikuwa tumeyazoea, hivyo tulitaka kuendeleza pale tulipoishia na kuwaonesha watu kwamba sisi tunaweza, na maisha ya hatua ya robo fainali ni maisha ambayo tunayapenda. Tumetinga hatua ya robo fainali, sijazimia, bado nipo vizuri, ninazungumza na ninafurahi kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea, sio vigeni kwetu. Hatukutaka kuwafunga mabao mengi kwa sababu tulikuwa tuna nafasi ya kuwafunga mabao hata zaidi ya 10, lakini wachezaji wakaamua kutulia na hatukutaka kuvunja rekodi ya timu moja nyuma mwiko kufungwa mabao mengi, tukataka kutulia, na hicho ndicho ambacho kimetokea, na sasa kazi inaendelea. Kikubwa tunashukuru mashabiki kwa support yao na kwa namna ambavyo wapo bega kwa bega. Bado kazi inaendelea na tunaamini tutafanya mambo makubwa zaidi.